Promover TV, a home of testimonies.
Ndio, mtazamaji wa Promover TV, tumekudokeza kuhusiana na Sengerema. Sengerema inapatikana katika mkoa wa Mwanza nchini Tanzania, ni wilaya ambayo inapatikana huku, na tumefika kwenye eneo moja ambalo tuna amani na tunaamini kabisa kwamba kanisa la Mungu litajengwa mahali hapa. Sengerema ni moja kati ya maeneo ambayo wamekuwa wakitupigia sana simu wakieleza kwa undani zaidi kuhusiana na kukosa kanisa ambalo lipo katika misingi ya utakatifu. Wanatuuliza sana, Promover TV mnatueleza masuala ya utakatifu, lakini huku Sengerema twende kanisa gani? Na mara nyingi imekuwa ni ngumu kuwaelekeza wapi, kwa sababu tumekuwa hatujaweza kupata kanisa kama hilo. Sasa kwa neema ya Mungu tumeweza kufika eneo hili, na hapa ndipo ambapo Promover TV kwa kushirikiana na watumishi wa Mungu ambao utaendelea kuwafahamu, tutajenga kanisa mahali hapa kwa neema ya Mungu. Kwa nini tunakueleza hivi? Tunakueleza hivi kwa ajili ya wewe mwana maombi kuanza kuombea jambo hili. Anza kuombea jambo hili ukiamini kabisa kwamba kanisa la utakatifu litaenda kujengwa katika ardhi ya Sengerema. Ni Sengerema hapa hapa mjini, sio mbali sana. Tutaendelea kukujulisha, kukupatia taarifa zaidi, ni eneo gani na jinsi ya kufika, lakini ni eneo ambalo ni kubwa, na kwa neema ya Mungu tumekwisha pata kiwanja na masuala mengine ikiwemo masuala ya ujenzi na taratibu nyingine zote tutakujulisha kadri ambavyo siku zinaendelea na kadri ambavyo utaratibu utakuwa unakamilika. Lakini leo tunakujulisha hivi ili uweze kuombea jambo hili na kukupatia taarifa wewe ambaye ni mkazi wa Sengerema na maeneo jirani yote kwamba kanisa ambalo linahusu masuala ya utakatifu litapatikana katika ardhi ya Sengerema. Kwa hiyo ni jambo zuri kabisa, na tukuombe tuweze kukaa tayari, tukuombe uendelee kufuatilia Promover TV, mambo mazuri makubwa yanafuata. Hapa tumekuja kwa ajili ya kufanya maombi pia katika eneo hili, lakini pia kwa ajili ya kuweza kuweka wakfu wakati ambapo process swala zima linakuwa linaanza. Mahali hapa nimeambatana na mtumishi mmoja wa Mungu ambaye pengine umewahi kumuona, umewahi kumsikia kupitia Promover TV, mtumishi wa Mungu, nabii wa Bwana, ambaye hili jambo amesema haliwezi likapita namna hii. Yeye pamoja na Promover TV tutashirikiana katika swala hili, kwa sababu tunapotaja injili ya utakatifu Mwanza pia huwezi ukamwacha mtumishi wa Mungu ambaye umewahi kumuona kwenye Promover TV, tukizungumza naye kuhusiana na habari hizi za utakatifu. Wacha tusalimie kidogo, alafu tutakuwa tumefunga ripoti hii fupi tu katika siku ya leo ambayo kile ambacho kimetuleta mahali hapa. Akusalimie kidogo tu, alafu ataeleza mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kimetuleta hapa. Lakini kama ambavyo nimekujuza kwamba taarifa kubwa zaidi kwa undani zaidi itaendelea kuja kupitia Promover TV. Lakini eneo hili ambalo tupo, tulipokanyaga mahali hapa, ndipo ambapo tunategemea kwa neema ya Mungu tutaweza kuweka hema kwa ajili ya kumtukuza Mungu, na ni kanisa ambalo litakuwa la utakatifu, linazingatia misingi yote ambayo kama ambavyo ni agizo katika Biblia. Ndio mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Bwana apewe sifa.
Amina. Habari za uzima?
Ndio tumshukuru Mungu.
Ndio, hebu jitambulishe kwa yule ambaye anakuona hapa kwa mara ya kwanza.
Kwa majina yangu ni Moses Magabe, ni nabii wa Bwana, ni mjumbe wa wakati wa mwisho.
Sawa sawa.
Mungu ni mwema, kwa neema hii atufungue mlango kwa ajili ya madhabahu katika mji huu wa Sengerema. Amen.
Amina, amina. Huyo ndo mtumishi wa Mungu Nabii Moses Magabe, nabii wa haki, nabii wa nyakati za mwisho. Tuliwahi kueleza na umewahi kumuona pia kwenye Promover TV, ushuhuda wake umeuona na mambo mengine mengi, lakini imempendeza Mungu pia leo tumefika hapa, nikimaanisha kwamba kuna habari njema ambayo inakuja kuhusu ujenzi wa hema hilo mahali hapa. Unaweza ukasema nini kuhusiana na hili ambalo limetuleta hapa, mtumishi?
Mungu ni mwema. Ni jambo jema sana. Tukiomba sana Mungu atufungulie mlango kwa ajili ya madhabahu kuwepo katika mji huu wa Mwanza. Na hii ndio madhabahu kama limbuko la kwanza.
Atakapoweka mahala hapa kwenye huu uwanja katika hii ardhi, Mungu kaishaipokea katika roho. Kwa hiyo huu ni mwanzo. Tajenga, utafanya kila kitu kwa ajili ya Bwana, ili basi injili ile ya haki ipenye kwa kila mtu, hata ambao wanakaa huko vijijini basi wapate injili ya haki. Kila sehemu katika mji huu injili itafika tu kupitia hizi redio, hata uinjilisti utafika tu, na Mungu atakuwa mwema kwetu kufunga milango mingine zaidi ya hii hapa. Kwa Mungu tamshukuru Mungu kwa sana kwa hili, ni neema yake.
Amina, amina. Kabisa kabisa.
Amen.
Hasa kitu gani unatamani kumwambia sasa yule ambaye yupo katika ardhi maeneo ya Sengerema na Mwanza kwa ujumla kuhusiana na
Tunamkaribisha na aanze pia kujipanga kupokea injili hii ya haki na kutubu kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya unyakuo, maana muda umeisha, Yesu anarudi. Kwa ajiandae tu kisaikolojia na pia kiroho katika kuomba, pia alika watu wengine ili tukae hapo kwa ajili ya kutengeneza madhabahu sahihi ya njia ya kufika pia mbinguni.
Amina, amina.
Kwa Mungu tu awakusanya watu wengi, wavute wengi waje hapa kwa ajili ya injili ya haki. Karibuni sana.
Amina. Hayo ni maelezo mafupi kabisa kutoka kwa mtumishi wa Mungu, anasema karibuni sana na mjiandae na mkae tayari. Kwa hiyo endelea kufuatilia Promover TV kwa taarifa zaidi, kwa sababu hili ni jambo kubwa, hatutaishia hapa. Kuna mambo mengine mengi makubwa yanafuata. Endelea kukaa karibu nasi na Mungu akubariki sana.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111181927 3. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.